Shukuru Mungu, mimi naitwa Pastor Joab Anyembe. Joab Anyembe ndio jina langu, lakini sasa watu wananiita pastor kwa sababu nahubiri na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yes.
So huyu Pastor Joab alikuwa nani before akuwe pastor?
Yes, huyu ni kijana ambaye amezaliwa na kulelewa kwa ukoo ya Kiislamu. Aliitwa Ismail Juma. Ndio majina ambayo ilinikuza kutoka chini. Hata ukifika kule nyumbani wengi wananiita Asman. Wamama, unajua sasa watu wazee wazee wanashindwa kutamka Ismail, wanaita Asman. So ni jina ambalo tulikuzwa nalo. Asman huyu ni kijana, naweza sema ni kijana watatu kwa familia ya mama ambaye alikuwa na watoto sita, mmoja akakufa na tukabaki watano. Yes.
Sasa huyu Asman ni kitu gani kilimshawishi kutoka kuwa Asman na akakuwa Job?
Kabla hajafika hapo ni story ndefu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati. Asman ni kijana aliyezaliwa na akaishi maisha ya kawaida na kwa muda mfupi sana, kwa sababu sijazaliwa miaka mingi sana iliyopita. Mimi nimezaliwa 1983 na kufika 1987 mama yangu mzazi akafa. Wakati mama alikufa na alikuwa ametuzaa watoto kadhaa, na ni wale watoto walizaliwa nje, yani mama hajaolewa kabisa, lakini sasa umezaliwa amekupata na fulani, so tukawa na maisha magumu sana. Wakati unatakana urudi uishi kwenu nyumbani, inakuwa nyumbani kwenu ni mambo magumu. Nikalelewa na wajomba mahali maisha ambayo ilikuwa pale ilikuwa maisha magumu sana. Sasa ikabidi ya kwamba kama mtoto unasonga kidogo, kufika miaka 9 hivi nilikuwa nafanyia watu kazi ya ndani. Sababu mama alikufa nikiwa na miaka kidogo sana, alikufa 1987 mama akafa, akatuacha na mtoto wetu mdogo alikuwa na miezi 2. Kwa hivyo sasa mimi nilikuwa nimechapa hapo tu miaka 3 na kitu kama miaka 4 hivi. So maisha yetu haikuenda sana na masomo pia kama nilisoma nursery school na hiyo story kaisha. So tulipofika miaka 9 napelekwa mahali kwenda kuchunga ng'ombe. Unachunga ng'ombe, nilikaa kwa miaka unachunga ng'ombe, pesa hata hujui inachukuliwa lini. Niko na nguo moja, kinyasa moja iliraruka. Maisha ikawa ngumu sana. Sasa sikuwa na mtu anaweza simama na mimi wala kunisaidia. Mtu akikwambia nataka kwenda kusaidia, labda nikupeleke shuleni usome. Ukifurahi sana unapelekwa shuleni, ukifika huko umepelekwa kuna mahali unachunga ng'ombe 10, kondoo zaidi ya 40. Hizo ndio kazi tulifanya. Sasa masomo ikakosekana kabisa. Ilifika mahali sasa maisha ikawa ngumu, vitu zingine hata haziendi kwa sababu haujui mshahara inachukuliwa lini. Sasa ikawa najiunga na vikundi ambazo hazingeweza kunisaidia, wanakuambia bwana achana na hii kwa sababu hiyo haikusaidii. Njoo. Nikaanza kuwa mwizi, tunapiga watu, tukatrainiwa kufanya vitu mbaya. So nilifanya mambo mengi ambayo haikumpendeza Mungu. Wizi hasa sana wizi, tulipora. Kuna wakati na nakumbuka wakati naingia Nairobi, sielewi Nairobi ni nini, kumbe nilikata jamaa mkono kwa sababu ya mwanamke. Sielewi, na jamaa ametaka kufanya revenge. Wakati naingia Nairobi ni mara yangu ya kwanza. Na pia Nairobi sijui mtu. Napompigia simu wakati wa simu ya jamii, nakumbuka unajua wakati wa simu ya jamii. Napompigia simu nilipomwambia nimefika Nairobi mahali ulisema, ananiambia uko Nairobi ya? Fanya hivi ningoje hapo. Na akazimisha simu. Nilikosa mtu. Sikuwa na mtu wa kunisaidia, nikashindwa nitafanya nini. Nikakaa, nikakaa. Kufika usiku sasa naanza kutembea tembea, sijui naenda wapi. Nairobi sijawahi ingia siku yoyote ile. Nilikutana na vijana kule wamekuja kuninyang'anya ile bagi nilikuwa nayo. So kwa sababu nilikuwa nimetrainiwa vita na vitu ya ujinga, tulipigana. Na wakanisajili kwa chama ambayo sitaki kukitaja, na chama mbaya sana. Nikaanza kuwa mwizi, mwizi wa kunyang'anya sasa. Nachukua tu nakwambia nikipata unaongea kwa simu leta, ukikataa nitakupiga alafu tena nitaenda nayo. So nikaishi maisha kama hayo. Nakumbuka siku moja tukawa tumepora vitu za watu. Kuna mama mmoja tulimuibia, tulibeba vitu zake za nyumba kwa sababu hatukuwa na maisha mazuri, tulikuwa tunaiba hivyo napeleka mahali. So wakati nimemuibia huyo mama, tumeenda huyo mama alipoulizia na tunamjua kabisa, akasema kama mtaleta vitu zangu nawapea mwezi mmoja na mtanitafuta. Sisi unajua sasa naye tulikuwa hatujui mambo ya kurudi nyuma. Kumbe huyo mama ni Mkamba naye akatufanya maneno bwana. Alipofanya maneno niligonjeka bwana, nilizunguka kwa hospitali, mwili ikabaki mifupa. Ikabaki mifupa, sina vile ninaweza nikaitwa, niko hospitalini, mambo imefika mwisho. Dada yangu aliyekuwa ananingoja ameniweka kwa oxygen kwa sababu pumzi kupumua sio rahisi, sipumui vizuri.
Wameniweka kwa oxygen. Ilifika mahali dadangu akaanza kulia ya kwamba nimekufa. Wakati analia nimekufa, mimi naota ni kama naona wazazi, naona mama amekuja, kwa sababu babangu pia mwisho kipindi kifupi baada ya kurudi nyumbani, baba pia alikuja akaaga dunia 2001 mwezi wa 9 baba akafa. Ambaye walikuwa wanamuita Joseph Kijana Mlukunga. Huyo ndio sasa mimi wanajiita Wesechere, jina langu la mwisho. Joseph Kijana Wesechere Mkunga ni majina alikuwa anaitwa. So akafa. So maisha ilikuwa ngumu. So wakati niko huko sasa ninashindwa nitalilia nani? Mambo imekuwa ngumu, naona baba amekuja, naona mama, naona watu, umati mkubwa sana unakuja. Watu wanakuja wakishangilia wanakuja kunichukua. So wakati mimi naelekea kuwachukua, niliona mwanaume ambaye nilikuwa sijawahi muona katika maisha ya kawaida. Na mimi hata kanisani singeenda kwa sababu kanisa ungeendaje? Na hata mhubiri angenihubiriaje? Nilikuwa kuruku, ule kijana mdogo lakini mbaya. Kijana mlevi, kijana ambaye anajidunga madawa mwenyewe, kijana anavuta bangi, hakuna kitu sikutumia. Nilitumia vitu mingi. Nilikula vitu mingi, nikisema na kukata, nisipokukata nitakuwa mgonjwa. Naweza lala kwako hata siku 3 nikikuinda. So nilipitia mambo mengi sana kwa hiyo maisha ambayo naweza sema ni maisha ya dunia. Lakini kutoka hiyo siku nilipoona huyu mtu mweupe aliposimama tu katikati na hao watu wote wakarudi kule, na akanipatia Biblia akasema, na utakapoacha hii ndio mwisho wako, ndio kifo chako. So nikashangaa, nikamwambia sisi tunaheshimu Qur'an, lakini sio hii. So wakati napingana akaniambia, na ukitaka kufa utakapoacha hii. So nilibishana, lakini mwishoni nilichukua. Nilipochukua nikajikuta nimerejea katika hali ya kawaida. Niliporejea katika hali ya kawaida nilipata mahali ambapo nilikuwa kwa ile room hiyo, kwa hiyo hospitali Eldoret hapo referral. Nilipoangalia pale mahali nikapata curtain zimefunika kitanda nilichokuwa nimelalia. Na huko nasikia sauti za kulia wanalia wanalia, na aliyekuwa analia sana ni dadangu. Namsikia lakini siwezi ongea, lakini nasikia kila kitu kilichokuwa kinaapia. Kwa hivyo kutoka hapo kwa muda kidogo naona watu wanakuja kuja, ule aliyekuja kufunua akasema, ah, huyu mtu anaangalia, huyu mtu ni mzima, huyu mtu hajafa. So walipokuja wakapata ni kweli nilikuwa nimekaa muda mrefu sikuli nini, sasa wakaniweka maji kidogo nini, nikaa pia kama siku 3 hospitalini, mwishowe nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, ule mtu aliendelea kunifuatilia, ule mtu mweupe. Huwezi muangalia kwa uso. So wakati kila sana niambia nimesema unifate. So siku moja nilimfuata polepole, nikafata, mimi nimevaa kawaida, sio ndoto. Mimi namuona ndio nilimfuata mpaka akanifikisha kwa kanisa. Aliponifikisha akaniambia niingie, nilipoingia na akatoweka. Na hiyo kanisa niliyoingia watu wengi walinishangaa kwa sababu walikuwa wananijua maisha yangu ya zamani. Ningeapia mahali ama nipite mahali wangejua hapo tunakuja kupora, nimekuja kufanya usaidi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mdogo kwa wale waizi wakubwa. So kulikuwa na mambo kama hiyo, na kutoka hapo ndipo nikakubaliana. Walipokuwa wanahubiri Injili, nikisikia Injili, nikasikia moyo wangu, nikasikia huyo mtu ananishawishi ya kwamba kubali. Na nilipokiri nikasema ya kwamba kuanzia leo naamua wokovu.
Sasa mchungaji, kwa hizi vitendo zote ni kitendo kipi ambacho ulifanya kikakusuta mpaka sasa hivi bado kinakusuta?
Yes. Kitendo ambacho niliwahi kifanya na kikaniumiza sana ni kitendo ambacho nilipatana na ndugu yangu, rafiki ambaye tulipatana na yeye siku moja, tumeenda kucheza isukuti, tulikuwa tunapiga hiyo isukuti hizo tulikuwa tunacheza sana, nilikuwa napenda sana. Ni huyo jamaa tulipokuwa mahali kwa dance tunacheza tunacheza tunacheza, kuna msichana akawa ananipenda sana. Na huyu jamaa naye akawa alikuanga labda rafiki yake wa awali, mimi sikujua. So ilipofikia hiyo kiwango nikaona ai, huyu msichana amenipenda, jamaa naye analazimisha aende naye. So hiyo kitu ilichoapia jamaa kaja na nguvu na alikuwa na kisu. Alikuwa ananimaliza, nina alama hapa. Ukiangalia hii alama, I hope inaonekana vizuri. Niko na alama hapa. Jamaa alikuwa ananidunga kisu ya koo, alikuwa aniue kwa sababu ya msichana. Kitendo nilichokifanya, niliposhika mkono wake kurudisha kwa lazima kwa nguvu, niliinama na nikatoa panga, tu kuachanga panga. Nilipotoa panga nilimkata mkono na nikabaki na mkono yake. Na nilipobaki na mkono yake nikasema kama kuna next mwenye ana damu akuje. Kutoka hiyo siku nikikumbukanga hiyo kitendo huwa nasikia vibaya sana, kwa sababu nilitoa mwenzangu kiungo nikamfanya mlemavu ambaye hakuzaliwa hivyo. Hiyo ndio huwa inaniumiza sana kwa moyo wangu. Lakini mwisho na mwisho huwa namuombea, na tena ni rafiki yangu wa karibu. Sasa hii pia ni mhubiri. Yes.
Yes, mtazamaji wetu, samahani sana kwa kubadilisha mazingira, ni kwa sababu ambazo hatuwezi kuepuka. Sasa mtumishi, ulikuwa unasema kwamba kuna mtu ulimkata mkono. Huyo mtu mpaka sasa hivi mliweza kuunda amani?
Huyo jamaa tulikutana na yeye siku moja kama kwa chuo tu cha Biblia, na nilipomwangalia alikuwa ananiangalia ni kama ananijua, na mimi pia namwangalia nasema huyu mtu mbona anamjua. So ilifika mahali ikabidi tu nimemsalimia, tumeulizana maswali.
Nikamuuliza, brother, ulizaliwa hivi sio kwa ubaya ama ilitokeaje? Sasa jamaa akaniambia ni long story, lakini kuna jamaa aliyenifanya niwe hivi. Mimi nilikuwa nimumalize, nilikuwa nitoe koo yake kwa sababu ya msichana. So nikamwambia huyo kijana, huyo mtu aliyekuwa mfanya hivyo unamjua? Nikamwambia mbele yako mwenye anaongea na wewe ndio huyo mtu. Kulikuwa na machungu kidogo, lakini baadaye tuliunda amani. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Hata kuna wakati nimemleta kanisani akahubiri, kaambia watu hakuzaliwa hivi, lakini kwa sababu ya mambo ya ujana. So huwa naona jamani, starehe bwana, starehe zingine ziko mbaya. So nilipomjua Yesu Kristo naona sahii maisha yangu iko sawa, niliunda amani na huyo jamaa na tuko sawa sana. Ni rafiki.
Sasa mchungaji, umesema kwamba ulitumia madawa za kulevya mingi, bangi, pombe, nini, hizo zote. Ni kitu gani kilikushawishi ukaona ukinyoa nywele ya zile rasta ulikuwa nazo ndo utaweza kuhubiri Injili?
Sikunyoa nywele ndio nihubiri Injili. Nywele nilinyolewa kama nimewekwa gerezani. Niliwekwa gerezani kwa sababu tu ya makosa ya wizi wizi, nikawekwa gerezani. So nilikuwa nayo nywele lakini sikuwa na mabarua, walininyoa kilazima.
So hizi nywele ulikuwa umemaliza nazo muda gani?
Nywele nilikuwa nimemaliza nazo miaka 11. Yeah, nilikuwa nimemaliza nazo miaka 11 za rasta. Yes.
So hayo maisha uliyokuwa unaishi yaliweza kuathiri maisha yako ya ndoa ama vipi?
Singeweza kuwa na mwanamke. Singeweza kuwa na mwanamke kwa sababu ilikuwa imeumiza kiwango ya juu. Sababu mara mingi sana mtu anapokuangalia kwa mazingira fulani, hata kama ni mwanamke huwa anaona huyu mtu ni joka. Anaona ni vitu ambavyo tulikuwa tunafanya na kutembea na hata kuvaa na nini inaonyesha wewe bado. Bado. Na unajua saa hizi wanawake, yes, kuna wanawake, kuna mwanamke anataka kuolewa. Sasa sio rahisi wewe kumpata huyo.
Kwa wale ambao walikuwa wanakujua kama ule umesema jina lako la kidini lilikuwa gani?
Ismail.
Kama ule Ishmael.
Yes.
Wale ambao walikuwa wanakuogopa wakijua kwamba ukionekana ni vita, ukionekana hakuna amani. Wakati ulianza kuhubiri Injili, walikuchukulia vipi ama ni kitu gani ulifanya ili kuweza kuwashawishi ili waweze kukuamini na kukusikiza?
Ilinichukua muda mrefu sana. Kwanza kuniamini ama kunikubalia ilinichukua muda mrefu, kwa sababu nimekuambia hata kuingia kanisa niliingia la kwanza. Nimeenda kuabudu. Laini ya kwanza tulikuwa na zile mabenches mrefu hizo ndio zilikuwa zinawapia wachana viti tunaweka leo kanisani. Laini ya kwanza na ya pili waliamka. Wakasimama huko. Nilionekana kama shetani kanisani kwa sababu watu walikuwa wamejua matendo yangu si mazuri. So ilikuwa ngumu sana. Nilipokuwa nahubiri sikuwa napata mtu. Ungepata labda niko na watu wawili watatu, na kuna makanisa zingine zimefurika zimejaa. Lakini sasa ninahubiri, ninahubiri, kilichofanya watu waanze kuniamini ni wakati Bwana majeshi alinipa neema ya uponyaji. Wanabeba mgonjwa waliyemtembeza kwa waombaji, waliyemtembeza kwa hospitali, wanapoleta kwangu na muhubiria na mwambia ukiamini Yesu Kristo unapona. So alipokuwa naamini namuombea na anapata uponyaji. Akitoka hapo labda alikuwa anaanguka kifafa, sasa wanaona amepona kabisa. So wanaanza kukuja polepole. So huduma yangu imepanda kwa njia hiyo. Mimi sitembea kwa maboma kusema mimi ni mhubiri au mkuja, hapana. Lakini mimi wanapoleta mgonjwa akipona anakuja na wengine watatu wanne, na kanisa langu linaongezeka hivyo.
Kwa yale maisha ambayo ulikuwa unaishi kitambo, ni kitu gani ulifurahia kuhusu yale maisha?
Kwa ile maisha mimi nilikuwa naona raha, wanawake nini, mstarehe tukikunywa na watu wengi. Lakini mwisho mimi nimeona hiyo maisha ilikuwa ni machungu bado. Kwa sababu nilikuwa napata pesa mingi haikunisaidia. So sioni furaha sana kwa ile maisha.
Ni kipi ulikuwa unachukia kuhusu yale maisha ulikuwa unaishi kitambo?
Nilikuwa nachukia kwa sababu mara mingi sana kuna time ningetaka kulala kwa nyumba, lakini kwa sababu kuna suspect wakitafuta mtu mahali makosa ilifanyika, hata ugali ilikuwa tunakula unakulia nje ya nyumba, sio ndani. Tunakula tukiwa nje, tukiona tu gari ya polisi unaanza mbio, hata kama wakuji kwetu, tulikuwa tunaiona tu tunaanza kukimbia, tulikuwa tunakimbia. So sikuwa na raha nikiona gari ya polisi ama nione krauni, sikuwa na raha, nilikuwa nachukia sana kuona hiyo gari. Lakini leo hii nina maaskari kanisani wanaabudu Mungu. Yes.
Wakati uliamua kubadilika na kuokoka, ni kitu gani haswa unajivunia kwa sasa hivi?
Yes. Saa hizi mimi najivunia wokovu. Wokovu imebadilisha maisha yangu. Nina marafiki ambao hawayuko suspect, yani nikikaa na watu tuna amani, tukikula hata kama ni chai yetu tunakunywa polepole tu, hatuna haraka. Yani najivunia mambo mengi. Mungu ameniunganisha na marafiki wazuri wengi, wengine wa mbali. Nimetembea hata natembea mpaka nje ya nchi, nakutana na marafiki wengi kwa sababu Ya wokovu. Na ile wakati marafiki walikuwa tu wale wa kijiji, wale waizi, na sisi wote mmoja wetu, wengine walikufa, wengine waliuawa, hata saa hii wengine wao hawako, wamebaki wachache sana niliotembea nao brother. Wengine wamepigwa risasi, wengine wamepigwa mishale, wengine waliuawa, ng'ombe wameiba ng'ombe za mtu, ng'ombe inamvuruta tu mchana, na watu waliwaona wakichinjwa vibaya sana. Kwa hivyo leo hii nafurahi kwa sababu hata kama nitakufa, nitakufia kwa neno la Bwana, lakini sio kwa wizi. Yes.
Wakati umeanza kuhubiri, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo zikafanya mpaka ukaona ni kama unaweza rudisha imani yako nyuma kidogo?
Wakati unahubiri, unajua wakati nilianza kuhubiri sikuwa na pesa. Na unajua maisha ya Kenya bila pesa uko na shida sana. Uko na shida sana. So Kenya wakati naanza kuhubiri, unahubiri unapata labda nimehubiria mtu, labda nimeomba na mama fulani, labda ni mgonjwa sana. Nimeomba naye Mungu amemponya. Baada ya kumponya, mama anakuambia hata nimelala njaa siku mbili. Sasa unashangaa ukisikia jambo kama nisema jamani, itakuwaje? Na hiyo time unajua mara mingi nahitaji niwe na muda na kazi ya Mungu. Sababu huwezi kurupuka tu unakuja unaanza, hapana, nahitaji muda. Kuna wakati mwingine nahitaji kufunga na kuomba, kuna wakati mwingine nahitaji at least kutafuta tu uso wa Mungu ama kutulia na neno la Bwana. Lakini inabidi kwa sababu ili maisha iendelee, lazima uwe na pesa. So wakati mwingine tuna changamoto za kukosa pesa, tuna changamoto saa zingine unaona ni kama wengine wanakuja unazingiziwa, wachungaji tunanenwa mambo mengi. Ukiongea na mwanamke wewe unamchukua, ukiongea na sasa kuna changamoto kama hizo. Saa zingine unafikiria jamani, ningekuwa huko wangekuwa naongea na niko ile sehemu nilikuwa, hawangeniongea mara mbili ningefanya hivyo. Lakini kwa sababu ya wokovu inabidi navumilia, kwa hiyo ili ya kwamba nimalize safari yangu salama. Yes.
Umesema kwamba unaombea watu wakipona.
Yes.
Kuna mtu yoyote mgonjwa aliyekuja kwako ukamwombea na akakataa kupona akakufa?
Nimeomba na watu, unajua kuhusu kufa, mimi wanasema mtu kukufa kama siku ya mtu imefika ataenda. Lakini mimi watu wengi ambao nimeona wakiletwa kwangu waliokuwa na vifafa Bwana aliwaponya. Nimeletewa watu wamebebwa, mtu amebebwa ako katika hali ya hatari sana. Napomuita Yesu, Yesu anamponya. Mimi wanasema kama kuna Mungu ataruhusu mtu anifikie, basi anajua ile kila alichokiweka ndani mwangu kina uwezo kwa huyo mtu. Kwa hivyo sijawahi letewa mtu na nikaomba naye na akafa. Nimesikia cases kama hizo, watu wachungaji wameombea mtu na akafa. Sina maombi ya kupeleka mtu kaburini. Kuna watu ambao mtu anaweza kuja kuombea na akimaliza tu hivi kusema amen na mtu anaenda. Sijawahi baba.
Kuna wachungaji ambao wanaponya kwa njia tofauti. Wale ambao wanaombea maji wanakupea unapona, wale ambao wanakupea vitambaa unapona, wale ambao kuna wengine hadi wana hug na kukiss wagonjwa na wanapona. Wewe unaponya kwa njia gani?
Mimi ndugu yangu, Bible inasema tutawekea mikono nao tutawaombea na kuwekea mikono nao watapona na kupata afya. Mimi ni kama kuna wale nimeombea nimewekea mikono, kuna wale nimewaombea tu kwa njia ya imani, kuna wale naomba nao hata kwa njia ya simu, na Bwana majeshi anawaponya. Na watu siwajui, siwaelewi, lakini anapewa namba yangu na ninaomba nao, na katika kuomba nao napata kwamba mtu anapona, mtu anapata afya. Naomba na mtu hana kazi, Mungu anampa kazi. Naomba na watu, mimi naomba kupitia hiyo njia, kupitia ati nikupee maji ndio maji kuponye, hapana. Lakini naamini ya kwamba watu wameitwa kwa mwito tofauti, mwito tofauti sana. Vile unavyoamini ndivyo ulivyo wewe.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanaishi maisha kama yenye wewe ulikuwa unaishi before uamue kuchukua neno na kuanza kuhubiri.
Naweza waambia kwamba maisha haya ambayo nilikuwa naishi, hayo maisha ni ya huzuni. Hata kama unapata pesa, lakini hizo pesa jamani ni za huzuni. Unaenda na kitu ya mtu, mtu akilia, hiyo kitu ni mbaya sana. Ni afadhali tuamue tu kumrudia Yesu Kristo. Fanya kazi ya mikono yako, Mungu atakubariki. Kama ni kukubariki, Mungu atakubariki. Mimi Mungu ananibariki, Mungu ananilisha. Tangu nimeokoka saizi imegharimu miaka zaidi ya 17, 18 sasa. Mungu amenisaidia, Mungu amesimama na mimi, na ninaona ninakula, ninakunywa, nakaa maisha mazuri, na pia saa zingine ninakaa pia na nyumba mzuri, na watoto wangu pia wanasoma. Nashukuru Mungu kwa sababu nina watoto. Nashukuru Mungu kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo naweza waambia kwamba wakiokoka watakuwa wamechukua mwelekeo mzuri ama njia nzuri. Yes.
Ujumbe wako wa mwisho kwa wahubiri wenzako.
Ujumbe wangu wa mwisho kwa wahubiri wenzangu ni ya kwamba wacha tumuhubiri Yesu Kristo. Hii kitu ambacho ninaona leo hii watu wanahubiri mara Sijui nyota, sijui nini, sijui madhabahu, sijui watu mambo nini. Tuhubiri tu Yesu Kristo. Kama tutahubiri Yesu Kristo, tuache kuhubiri vyeo, tuache kuhubiri. Unajua saa hii mtu akiuliza na wewe ni nani, mtu anataka aseme mimi ni reverend, sijui doctor, sijui nani. Wachana hizo majina. Wewe tu kuitwa mhubiri inatosha. Waje uitwe tu mhubiri, hubiri tu Yesu Kristo, tutangaze tu Yesu Kristo. Kanisa la kwanza lilitangaza Yesu Kristo, alikutangaza dini. Leo hii watu wanatangaza tu madini zao, wanatangaza mabishopu wao, wanatangaza tu vile hao ni manabii wakubwa. Hakuna nabii mkubwa kushinda Yesu. Yesu ndio nabii mkubwa sana, na Mungu atakubariki sana iwapo utasimama kumtangaza Yesu. Barikiwa sana.
Asante.